Wa kaunti ya Embu wanalalamikia uhaba wa maji, wengi sasa wakisema kwamba wanalalamika kutegemea malori ya mchanga kupata maji ya kutumia manyumbani kwao. Kimotho Karanu na taarifa hiyo kutoka Embu.
Wakaazi wa kaunti ya Embu wanatoa wito kwa kampuni ya kusambaza maji ya EWASCO kuwasambazia maji ya mifereji katika maeneo kavu. Wengi wamekuwa wakisafiri zaidi ya kilomita 10 kupata maji kutoka kwa mto Tana au katika mabwawa ya maji ya Kiambere, Masinga na Kamburu.
Kuna hii ingine imeteremka na hii pande ingine ya Kiritiri. Mbele kuko na sehemu nyingi sana ambayo haijafika maji. Tungiomba ifike huko hata wao wasikie utamu ya maji. Juu wanashindaga kulia, wanaendelea kusota maji. Hata kama kuko na ingine inasotwa huko kwa ndemu, iwezi fikia Mbeere yote. Tungiomba EWASCO kwa maana ndio kampuni tunajua iko na nguvu sana. Iingie kabisa huko, isapotiwe na watu, iteremshe maji huko.
Zaidi ya asilimia 60 ya kaunti ya Embu ni maeneo kavu, huku mvua haba ikishuhudiwa kila mwaka. Idadi kubwa ya wenyeji wa Mbeere Kusini na Kaskazini hutegemea maji kutoka malori ya mchanga.
Tuko na shida sana ya maji, sababu kutoka hapa yenye tunapatanga maji ni kama kilomita 30 hivi ndio tuweze kupata maji, na kama hizi malori siasi huko, sisi huwa na shida ya maji, ndio tunategea maji hapa, hata ya kunywa, hata ya kufanyia kazi.
Kama sisi madriver vile tunaenda hii kuchota hii maji nini hii mchanga, lazima sasa uingie kwa hiyo mto na uangalie mahali kuna maji mingi. Unaambia wenye wanapakilia wa kuwekea hiyo nini mchanga yenye iko na maji kabisa ndio uwaletee. Kwa hivyo mwenye sasa kama kuna mwenye atafika mbele, huyo ndio sasa atakuja achote maji.
Baadhi ya wenyeji na ambao wana imani na uongozi mpya wa EWASCO wanaomba mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Injinia Felix Gitonga kuweka mikakati ya kuwasambazia maji wanaoishi katika maeneo kavu maji ya mifereji, angalau kupunguza vifo vya wamama na watoto wao ambao hushambuliwa na mamba mitoni.
Manake wale watu wameliwa na mamba katika mto Tana si haba. Toka miaka mingi tu watu wengi wameliwa na mamba, mifugo wameliwa. Manake zile water points tulikuwa tunachotea maji, watu wa KenGen walichukua wakajenga mabawa ya damu huko. Sasa na katika kutoka kwa mto kuja juu hakuna mahali pipe water ambao watu wanaenda chota maji.
Ripoti iliyotolewa hapo awali na katibu wa muungano wa wafanyakazi wa EWASCO Obedi Mwathi iliashiria wao wako tayari kuunga mkono uongozi mpya licha ya siasa ambazo ziliikumba kampuni hiyo hapo awali. Kimotho Karanu, TV47, kaunti ya Embu.